Unadhoofika, unazimia.
Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Ehe.
Watu wakuu wa dunia wanadhoofika,
Watu wakuu wa dunia wanafanya nini?
wanadhoofika.
Ehe, twende tena.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoifanya nini?
Watu wanaoikaa.
Kwa wenye mnaangalia news, kuna events nyingi sana zinaendelea duniani, haswa mafuriko. Unajua Mungu alisema mimi sitawaua kwa kupitia nini? Mafuriko. Maji. Nyie mnaendelea penye chenye kinaendelea. Nani aliona chenye kinaendelea Malawi kwanza? Malawi. Saudi Arabia. South Africa. Nani anajua nini kiliendelea? Hey, ndugu zangu sikiza niwaambie, tunaishi nyakati za mwisho. Huu si wakati wa kucheza na mtu. Brazil ndio hiyo yako. Baada ya kufanya michezo yao, yani walimtusi Mungu ajabu. They mock God. Lakini baada ya hiyo chenye kilifuata, walijua Mungu ni nani. Na walijua Mungu si mtu wa kuchezewa. Kilikuwa kikubwa zaidi kwa chenye walikuwa wanaabudu. Maana ukiangalia vile mlima tu ulikuwa unaporomoka, yani ni kama mlima ulikuwa unayeyuka. Ni kama mtu alikuwa anaenda juu ya mlima na mwaga mchanga. Hivyo ndio mlima ulikuwa unaenda kwenda chini. Same same chenye kilitendeka Malawi. Mafuriko. Yaani nyumba inasongwa. Acha tu nisiendelee kuongea. Lakini sina shaka maana vyote vilitabiriwa. Na kama wewe ni mtu ambaye unajua umekaa hapa ndani. Sisi tunajua tunaenda na events. Events zinaendelea kwa dunia. Hiyo ukiangalia unajua hii imefulfill mahali fulani. Mahali fulani. Labda niingie nchi fulani Tanzania. Watu wangapi wanajua chenye kinaendelea Tanzania sasa hivi? Who knows? Hamna habari. Kuna ugonjwa umetokea, hauna jina. Umeua watu wangapi?
Watano.
Watu watano. Ambapo hujulikani ni ugonjwa gani. Lakini watu wameweza kusema ni Ebola, lakini serikali haijathibitisha. Si unajua siku zote serikali ni uongo. Hakuna siku serikali itakwambia ukweli. Huo ndio ukweli mimi naongea. Naongea straight, yani sifichi wala sifanyi chochote. Hakuna siku serikali itakwambia ukweli. Huo ndio ukweli wa maneno. Wacha tuingie kwa somo la leo. Tuanze na fungu ambalo linatuanzia Marko 12:27.
Inasema katika 12:27 kitabu ni Marko.
Safi.
Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Ehe.
Hivyo mwapotea sana, mwapotea sana.
Hivyo mnafanya nini? Siku hizi wafu mpaka wanaabudiwa. Sitaki kwenda huko sana. Mtasikia mambo baadaye. Aha. Twende kitabu cha Ayubu. Ayubu 7:9 mpaka 10.
Kitabu ni Ayubu 7.
9 mpaka 10.
Acha tufike pale.
Safi.
Ayubu 7:9 hadi 10.
Naam.
Inasema kama vile wingu likomavyo
Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni
Biblia ikitumia jina kuzimu hapo imemaanisha kaburi. Ehe.
hatazuka tena kabisa
Hatazuka tena
kabisa.
Hapo hapo Ayubu 23, 27:3.
Mstari wa 10, zamani mwalimu.
Safi. Ehe.
Hatarudi tena nyumbani kwake,
Hatarudi tena nyumbani kwake, Ehe, tuende.
kwake, wala mahali pake hapata mjua tena.
Mahali pake hapata mjua tena.
Naam.
Safi. Twende hapo kwa Ayubu 27:3.
27:3.
Ndio.
Ayubu inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Safi. Uhai wangu ungali mzima ndani yangu,
na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Kumbe roho wa Mungu iko katika nini?
Pua yangu.
Ehe.
Hakika midomo yangu haitanena yasiyo haki, wala naam.
Ehe. Safi, malizia tu hapo hapo. Malizia tu hapo hivyo. Nataka kwenda kwa haraka haraka sababu ya masaa. Hebu tusomee hapo hapo Ayubu 16:22. 16:22.
16:22 kitabu ni Ayubu.
Naam.
Inasema, kwani ikiisha pita miaka michache, nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena.
Ikishapita miaka michache, Ehe. Umemaliza?
Imeisha.
Kidogo nifanye summary kwa hayo mafungu nimeyatoa sana. Dunia ambayo tunaishi leo hii, kuna watu wanaamini kuwa mtu akifa hajakufa. Na kuna wanaamini mtu akifa amekufa. Na kuna wanaamini mtu akikufa hajakufa kweli kweli. Namaanisha nini?
Siku hizi watu wanaabudu watu wenye wamekufa na wanaamini zaidi watu wenye wamekufa kuliko mtu mwenye ako hai. Wacha nilithibitishe. Zaburi 6 mstari wa 5.
6:5 Zaburi.
Safi.
Biblia Takatifu inasema hivi: maana mauti hapana kumbukumbu la maana mautini hapana kumbukumbu lako.
Naam. Simama kidogo. Nadhani hata wewe ni shahidi. Kuna kipindi kinafika, mimi tuseme kwa familia, sisemi ni hapa. Kuna familia ambazo zinafanya kumbukumbu za hali ya wafu. Eti tujue mtu fulani alikufa mwaka fulani, wacha tukafanya nini? Wacha tukafanya makumbusho. Hiyo Biblia imepiga X. Ehe, tuendelee.
Maana mautini hapana kumbukumbu lako.
Safi.
Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Katika kuzimu nani atakaye?
Kushukuru
Leo hii kuna kanisa na tutalisoma. Kuna kanisa ambalo linasema tusisite kuombea waliofanya nini?
waliokufa.
Waliokufa. Labda nilisome kwa haraka. Labda katekisimu ndogo hivi. Katekisimu. Wacha tusome, wacha tusome, wacha tusome, wacha tusome, tusiongee hapo hivyo. Haya, nikiendelea kutafuta nisome kitabu cha Waebrania 9:27.
Waebrania,
9:27. 9:27 Waebrania.
katika Waebrania 9:27 inasema hivi: na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Safi. Naam. Watu wanawekewa kufa mara moja.
na baada ya kufa hukumu.
Kumbe baada ya kufa kuna nini?
Hukumu.
Kuna hukumu. Soma katekisimu hapo.
Katekism ya maswali na majibu inatokana na Katekism ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 62.
Naam. Twende. Naam.
Toharani ni nini?
Anzia 61, 61 hapo hivyo. 61.
61.
Naam. Kuna mahali nimemaka hapo hivyo.
Ndiyo.
Naam.
Inasema wale ambao wanakufa wakiwa safi,
Ina maana kuna watu wanakufa akiwa kwa mujibu wake, si wa Biblia. Tuendelee.
wale ambao wanakufa wakiwa safi kabisa bila dhambi yoyote, huenda mbinguni moja kwa moja.
Twende. Kwa lugha rahisi tu, mtu akifa anaenda wapi?
Heaven direct.
Hivi labda niulize swali, kuna chini ya jua kuna mtu atendi dhambi kweli?
Ondokea.
Ni swali tu nauliza. Kuna atendi dhambi kweli? Ndio maana tunaambiwa twende toba. Ehe, endelea.
Wale wanaokufa wakiwa na dhambi ya mauti rohoni mwao watakwenda jehanamu ambapo watateseka milele na milele.
Dhambi ya mauti. Ehe. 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 Watateseka milele na milele. Ehe. Fungua hiyo kurasa nyingine.
Inasema, niendelee kusoma pale.
Ehe. Endelea, endelea, endelea.
Watu wengine wanakufa wakiwa na neema, ingawa bado wana madhara ya dhambi.
Wengine wanakufa wakiwa na neema. Safi.
Pengine wanahitaji kutubu dhambi nyepesi
Ehe. Kumbe wanasema kuna dhambi nyepesi. Yaani kwa lugha rahisi kuna dhambi nzito na kuna dhambi nyepesi. Hatujajua ni gani. Ehe, tuendelee.
au wanahitaji kujitakasa kwa kitubio.
Kitubio, purgatory. Ehe. Hebu soma hapo chini. Kuna mahali nimemaka hapo chini.
Toharani.
Ehe.
Toharani ni nini?
Ehe.
Hiyo ni purgatory.
Twende.
Toharani ni hatua ya mwisho ya kutakaswa kwa roho kabla haijakwenda mbinguni.
Kwa lugha rahisi tu ni hivi. Hata ukitenda dhambi, utaombewa utaenda wapi?
Mbinguni.
Huwa najiuliza swali ndogo sana. Hivi Yesu atakuja kufanya nini kwa dunia? Na hapo hapo wanasema kuwa mwanadamu atahukumiwa. Hebu soma, kuna mahali hapo nimesema kwamba mwanadamu atahukumiwa.
Ndiyo. Si ukurasa wa 63.
Safi.
Hukumu ya mwisho ni ipi?
Hukumu ya mwisho ni ipi? Nakumbuka pale wamesema kuna kwenda tohara, kuna kwenda toharani.
Toharani.
Ehe, tuendelee.
Hukumu ya mwisho ni kuhukumiwa hadharani mbele ya watu wote, ambayo Kristo atamhukumu kila binadamu katika mwisho wa ulimwengu.
Twende. Kila binadamu katika mwisho wa, na pale wanakiri ukikufa unaenda wapi?
Ulimwengu.
Sasa Kristo atakuja kuhukumu nani? Haya, wacha tusome. Okay. Okay. Wasomee kitabu.
Ni Katekismu ya Kanisa Katoliki, ukurasa wa 252.
Safi. Hiyo ni katekisimu kubwa hiyo.
Inaitwa Utakaso wa Mwisho.
Kidogo hata niliona ukisoma hii. Unaona hii?
Naam.
Inakutuma kwa katekisimu. Na kuna kitu niliwaahidi kuhusu ushoga. Iko hapo ndani, nitawafungulia. Inakutuma tu hapo hapo. Tuendelee.
Inasema
Naam.
utakaso wa mwisho au mahali pa utakaso, purgatory.
Twende.
Kanisa huita kutakaswa huko kwa mwisho kwa wateule,
Kanisa, si Biblia, kanisa.
ambako ni tofauti kabisa na adhabu ya walaanifu.
Nadhani hiyo imetosha. Twende Zaburi 146 3 na 4. Zaburi. Zaburi.
Inasema
Naam, msiwatumainie wakuu.
Zaburi 146 mstari wa 4.
Naam.
Pumzi yake hutoka,
Pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake.
Naam.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Naam. Endelea tu. Mawazo yanapotea.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana.
Safi. Simama kidogo. Pumzi yako hufanya nini?
Siku hiyo mawazo yake
Hutoka. Ina maana pumzi ikikutoka mawazo anafanya nini?
yamepotea.
Yamepotea. Kwa lugha rahisi tu, pumzi ikikutoka, wewe na lile jiwe lenye tunaona pale nje ni kitu kimoja. Hamna tofauti.
Naam.
Haya, Mhubiri 3:19 mpaka 20.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Naam.
Mhubiri 3:19 inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Safi. Inayotokea wanadamu anatokea nini?
Wanyama.
Twende.
Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu. Kidogo hapo. Tumeona vile ng'ombe anakufa ndio vile mwanadamu anakufa. Mimi kuna kitu kimoja najiuliza maswali. Sijawahi muona padri akienda kichinjio kuombea wanyama. I never see. Sijaona mtu akichinja kuku akiita padri ati sijui jamani, nimechinja kuku sasa ndio nimemwandaa. Njoo muombe, njoo muombe. I never see. Lakini kwa wanadamu naona siku hizi mpaka wanapelekwa makanisani kuombewa. Eti sijui ana dhambi ndogo, sijui tumuombe. Mbaya zaidi wanasimika misalaba, na misalaba siku hizi ndio tunaweka kanisani. Yaani wanafanya two things at once. Yaani anasimika msalaba tena msalaba anapeleka wapi? Kanisani. Tuendelee.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Anavyokufa huyu, anavyokufa ng'ombe ndivyo anavyokufa nani? Mwanadamu. Tuendelee.
Naam, wote wanao pumzi moja moja,
Naam. Eti wanapumzi kuku na mwanadamu, yupi ameshinda mwingine? Hayupo. Tuendelee.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Mwanadamu huna kitu cha kumpita dogi bana. Tusidanganyane kwa upande wa pumzi. Twende.
kwa maana yote ni ubatili.
Yote ni ubatili.
Wote huendea mahali pamoja pamoja.
Wote huenda mahali. Unajua sijaona mbwa ikishuka na sanduku bana. Ile basi. Hiyo mimi sijaona. Lakini mwanadamu yupo radhi kabisa uuze plot. Wanunue nini? Jeneza ya mamilioni. Alafu familia pale inafanya nini? Inateseka. Lakini kadogika kigongwa pale nje ya ajali, hapo hapo kanashughulikiwa kando ya barabara, kanazikwa, stori zinaisha. Na mbaya zaidi akafanyiwi maombi. Lakini mwanadamu akifa anafanyiwa nini? Anafanyiwa maombi. Hizo ni ibada za kishetani. Na hizi ni ibada zimerithiwa toka huko Babeli. First Babylon, Nimrod, huko ikakuja Nebukadnezar. Sasa ikakuja sasa hivi Babeli ya kiroho ambayo ni gani? Catholic. Hizo vitu zote wamerithi kutoka huko. Mtu akifa atakufa kisawasawa. Bado anahitaji maombi ndio afike wapi? Ndio afike mbinguni. Hapo hapo Zaburi 115 verse 17.
Sasa nikimaliza fungu, wote huendea mahali pamoja, wote hutoka mavumbini na hata mavumbini hurudi tena.
Naam. Watu waendea mahali pamoja, watu kutoka mavumbini. Hapo ndio patamu zaidi. Watu wote kutoka nini? Na mavumbini utafanya nini?
Mavumbini tarudi tena.
Hey. Haya, twende hapo Zaburi 115 verse 17.
Zaburi 115 mstari wa ngapi mwalimu?
Naam. 17.
Inasema sio wafu wamsifuo Bwana,
Naam. Sio wapo amsifuo, akifa mweke mahali pema pepo.
Bwana peponi hatari.
Ehe, tuendelee. R kidogo.
Wala
R I R I P. Yani rest in, kwa lugha rahisi bado hajakufa.
peace.
Yupo pale pale. Kuna kisa kiko hapa ninacho kwa simu. Nina visa viwili. Alafu mbaya zaidi. Hey. Nimetoka saidi za Bungoma, mtanisamehe kwa hilo. Ehe, tuendelee.
Inasema sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Naam. Naam. Safi. Tulio hai ndo tunamsifu nani?
Bwana,
Tunamsifu. Ina maana ukiwa hai sasa hivi, hii pumzi yenye unayo mtumie kumsifu nani? Mtumie kumsifu Bwana.
Bwana.
Ndugu dadangu na ndugu yangu, sikiza nikwambie. Ukifa dhambi yako ndio unakufa nayo. Usije ukadanganywa ati sijui utapelekwa kuombewa. Hiyo tusidanganyane. Kama ulikuwa muuaji utafufuliwa kuwa namna gani?
Muuaji.
Muuaji. Hiyo dhambi yako ndio bado utahukumiwa nayo. Kama ulikufa kuwa mkono wa kuume, yani kwa upande wa Yesu, utafufuka kwa upande wa nani? Upande wa Yesu. Ndio maana tunasema heri mkimbilie Yesu. Yaani kwa lugha rahisi, fuata Biblia chenye inasema. Maana ukifuata Biblia mengi hautachanganywa. Haswa kuhusu swala la wafu. Swala kuhusiana na Trinity. Mungu watatu na ni mmoja. Na mafundisho mengine ambayo hayafai. Juzi nimepost kuhusu roho hii yenye Enda Makao alifundisha hapa hivi. Hey, yale mambo nimeona. Wallahi nimetukana, lakini nilisema Bwana Yesu upewe sifa. Injili imekuwa matusi. Tuendelee. Connect niwape vitu. Mhubiri 9 kuanzia 5 tukiteremka polepole.
Mhubiri 9:5
Tukiteremka polepole.
inasema katika hali ya wafu
Twende.
9:5, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai. Twende, yenyewe kila mtu mwenye ako hai anasema najua siku moja nitakufa.
mtakufa, lakini wafu hawajui neno lolote
Ehe, twende. Wafu hawajui neno.
lolote.
Piga pause nichezesha video hapo hivi. Ndio tuendelee. Setting mbaya namna gani? Ama kuna yenye iko on. Endelea na andiko, endelea na andiko.
Wafu hajui neno lolote
Wafu hawajui neno.
lolote, wala hawana ijara tena.
Twende. Wala hawana. Labda nitoe kisa kilitokea 2021. Kuna mtoto fulani aliuawa na jamii. Huyo mtoto baada ya kuzikwa, sijui ilikuwa baada sijui ni siku ngapi, shetani akafanya mchezo kupitia kwa huyo mtoto. Huyo mtoto akatokea babaka akamwambia, babako, unajua jamaa. Kwanza alikuwa anawasumbua, anasema mimi siko nataka kuzikwa wapi? Hapa. Nilikuwa nataka kuzikwa mahali fulani, mahali fulani. Huyo mtoto shetani kwa kumtumia, unajua shetani hupiga nini? Hebu soma kwanza Wakorintho wa kwanza. Ndio nielezee. Wakorintho wa kwanza. Wala si ajabu shetani kigeuza na kuwa malaika. Wa pili 11:14.